Safari ya Azam Media Limited kuwa karibu na wateja wake ilianza kwa kuanzisha maduka yaliyosaidia kuleta matokeo chanya, huku ikichagizwa na kliniki zinazofanywa mara kwa mara kuwafikia wateja wake. Hii ni sehemu ya ubunifu wa kuwafikia wateja na kushughulika na changamoto wanazokumbana nazo, na sasa inazidi kutanua mbawa zake kwa kuwapa mafunzo mawakala ili kutoa huduma kwa haraka kwa wateja.
Kuna hii gari ya Kilimanjaro Square. Huyu ni wakala ambaye yuko Dodoma. Baada ya kupata mafunzo bora ya kujua namna ya kutengeneza miundombinu ya mauzo, usambazaji na kutoa huduma ya visimbuzi vya Azam TV, yeye mwenyewe ameingia na kuonyesha ile Kiingereza wanasema passion, lakini ni ile moyo wa kujituma, lakini vile vile kuhakikisha kwamba atakavyotoa huduma awe na vitendea kazi vya kuweza kumsaidia. Amenunua yeye mwenyewe au ameingiza, amewekeza zaidi ya milioni 70 kwa ajili ya kuwa na kifaa maalum ambalo ni gari litakalomwezesha si tu kufanya mauzo ndani ya duka lake, bali kutembeza huduma hizo kwa mkoa wa Dodoma.
Hii gari ambayo sisi kwetu ni duka linalotembea, ni huduma inayomfuata mteja. Sisi hatusubiri mteja aje, sisi tunawafuata wateja walipo. Wateja wana mambo mengi, wana ratiba ngumu. Kuna wengine wanapata nafasi ya kuja ofisini, wengine wanakosa nafasi, lakini haimaanishi kwamba hawahitaji huduma. Sasa ndo tumekuja na mwarobaini kwa kuwafikia nyumbani. Hii gari itakuwa inatembea nyumba kwa nyumba, au tumezoea kuita mtaa kwa mtaa, kwa wakazi wote wa jiji la Dodoma na maeneo yote na mikoa ya jirani tutawafikia.
Hii imekuwa moja ya chachu kwa kampuni na hamasa kwa mawakala wengine kuziona fursa za namna ya kuwafikia wateja wao kwa ukaribu zaidi na haraka. Temaloge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.